Karibu Zanzibar and karibu Tanzania.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa ZU TV. Ni kawaida jua linapochomoza mambo mapya na harakati za kimaisha huwa zinaendelea, ambapo Zanzibar University inakutana na Bern University of Applied Science ili kubadilishana maarifa kuhusiana na shahada ya uuguzi baina ya Switzerland na Zanzibar University. Ni yapi zaidi yanayojiri kwa siku ya leo? Suhaila Bakari.
Naitwa Dr. Seif Said Khalfan, ni Dean of Faculty of Health and Allied Sciences, Zanzibar University. Leo tumepata ugeni kutoka chuo kikuu cha Bern University Switzerland, na wako hapa kwa ajili ya mambo mengi, ikiwemo kujadiliana masuala ya exchange program, masuala ya wanafunzi, kubadilishana wanafunzi, masuala ya kusaidiana kwenye ujuzi, lakini pia kwenye masuala ya development of curriculum na issue za research. Programu hii kwa sababu tunategemea itakuwa ni programu nzuri, kwa hiyo tunaamini kwamba programu hii itatusaidia, itatujenga kiuwezo, lakini pia staff wetu watapata kufahamu jinsi gani watu wanafanya kule Switzerland wenzetu, na sisi tuweze kujiboresha, kupata maboresho katika mambo yetu ambayo tunafanya hapa chuoni kwetu. Kweli hili jambo ni zuri tunalolifanya, na tunatakiwa tuliendeleze ili kuweza kuhakikisha kwamba haya mahusiano yetu, kwa sababu leo pia tunategemea kusaini MOU, makubaliano ambayo tunategemea yatadumu kwa muda mrefu na yataleta tija hapo baadaye. Kwa hiyo tunawaambia kwamba wenzetu ambao wanatuangalia au wapo wanatusikiliza, ni vitu vizuri ambavyo tunafanya, na pia tunawashauri na wao waweze kufanya kama kuna uwezekano wa faculty nyingine nao kufanya vitu kama hivi, zitatusaidia katika kukuza chuo chetu kwa kweli.
My name is Christoph von Dach. I am from Bern University of Applied Science in Switzerland, and the university is in Bern. It's a great pleasure for me to be here and a great honor also to be here at Zanzibar University. We are here because we are very interested to come in a cooperation with Zanzibar University. We had different meetings before, a few of meetings to prepare this very important moment to come in a closed cooperation with Zanzibar University. We are very interested to learn from Zanzibar University, to learn here from the people, and maybe also to exchange ideas and also maybe bring ideas from Switzerland here. And another purpose is also to have exchange for students, the possibility that students can come to Switzerland, or also that students from us can come to Zanzibar, and also staff can teach at Bern University of Applied Science, or maybe also from Switzerland here. So we are very excited to see what happens and what we can together develop with Zanzibar University. So what we hope that we could find ways to work together, ways to develop new things maybe for our university, but also for Zanzibar University. Maybe we can also support to develop maybe a Master of Science here at Zanzibar University, and maybe also to give insights what in Europe happens about nursing, maybe also show current tendencies, current developments, like also the thing I will talk tomorrow about the advanced nursing practice. What is advanced nursing practice? And I think especially here also in Zanzibar, advanced nursing practice could be a very important, very crucial part of the public health services, which nursing, especially advanced practice nurses, could support a lot of different things here in the public health services.
Naitwa Madam Hadija Aboud Hadi, ni mwalimu wa Zanzibar University katika Faculty of Health and Allied Science. Nimeipokea kwa furaha sana, ni nafasi nzuri yenye opportunities tofauti tofauti, kushare experience na mambo tofauti tofauti, ni interaction ya walimu na watu ambao wana wadhifa tofauti tofauti katika university, whereby itakuwa ni sehemu nzuri ya kujifunza, kushare experience pamoja na kupata fursa mbalimbali. Matarajio yangu ni makubwa sana.
Kwanza natarajia kutoka sio yule ambaye kama nilivyokuwa mwanzo sijakutana na hawa watu, whereby kama mwanzo nimesema kwamba ni kwenye kujifunza. Kwa hiyo nikijifunza nitatoka ambaye mtu ambaye nimepata kuelewa wenzetu kama BERN University wao wanafanyaje katika mambo ya curriculum, mambo ya handling of the student inakuwaje, kwao wana experience gani na curriculum, nursing practice, advanced nursing practice zikoje kwao na kwetu tuna practice vipi. Kwa hiyo tunapata experience na kushare ili tuone kwamba kuna gap gani kwao na kwetu, kipi kizuri sisi tunafanya, kipi kizuri wao wanafanya, ili tupate kujifunza na tuone kile kizuri kinatakiwa kiigwe. Kwa hiyo na sisi ambacho tutachukua vipi ili katika kuboresha huduma zetu za uuguzi na zote za afya kwa ujumla.
Mimi ni naitwa Khalfan Ali Khamis, ni mhadhiri msaidizi katika department ya uuguzi hapa Zanzibar University. Ugeni wa leo tumeupokea vizuri na tumeupokea kwa namna ya kipekee kwa sababu tunachukulia kwamba hii ni fursa ambapo ndani yake tutafaidika kwa namna moja au nyingine kutokana na ujio wao. Kweli tunajisikia furaha kwanza kwa sababu katika mambo kama haya tunapata connection mbalimbali, tunakutana na watu tofauti ambao tunaweza ku exchange idea katika namna tofauti. Kwa hiyo kupitia event hii tutajifunza, lakini vile vile tutarajia na wao watajifunza kutoka kwetu.
Ni mtazamo uliosisitizwa na kupigiwa mstari, kidole kimoja hakivunji chawa. Kukutana kitaifa na kimataifa katika kubadilishana taaluma, maarifa, ujuzi, ufanisi ni msingi wa taifa bora. Suhaila Bakari, ZU TV.